Na yote ndiye lenye kukuokoa. Haleluya, ndiyo lenye majibu. Acha kukata tamaa, acha kuangalia aliyokuzunguka. Unaangalia kwamba mimi hapa mambo hayaendi. Usiwe unasema sema sema, nenda kasema kanisani, nenda kanisani, kapiga magoti, anza kusema sema, Mungu uko wapi? Kama Gideon alivyosema, uko wapi Mungu ambao baba zetu walitusimulia wakasimulia matendo makubwa uliyoyafanya, uko wapi? Uko wapi? Mungu akajidhihirisha kwake. Ukifanya hivyo Mungu anajidhihirisha. Anza kunung'unika, acha kunung'unika, acha kuona Mungu amekuacha, acha kuona dunia inafaa, dunia inapita, ina mwisho wake. Acha kuona utaendelea kudumu duniani. Wako watu walikuwa duniani, walipenda dunia, lakini waliacha. Haleluya, hawakuendelea duniani. Wako watu walipenda fedha kuliko wewe. Inawezekana wewe fedha huna, lakini unaenda kuzembea zembea kwa Mungu. Wako watu ambao walikuwa na hela, lakini waliacha kila kitu. Ni bora kujipendekeza kwa Bwana, yeye asiyebadilika. Acha kunung'unika mpendwa, acha kuvunjwa moyo. Ukiona kuna jambo linakuvunja moyo, nenda kwa Bwana, mwangalie Yesu ambaye aliyemwaga damu kwa ajili yako ili uwe salama. Haleluya! Acha kunung'unika. Maisha magumu, sijui yamefanyeje, sijui yamefanyeje. Huu uzima ulionao, huo uzima ulionao. Sikiliza, mimi nikiwa Morogoro nilisema Mungu, naomba unisamehe. Nilikuwa nasema nyumba nilijenga kubaya kule, na watu niliwahimiza, nilisema nilijenga kubaya. Ah, Mungu, kwa kweli kuna dhambi zingine tutajiongezea, naomba unisamehe. Yaani ile eneo lile nimeshalibariki, ni eneo zuri, nalipenda tena sana. Yaani nilipoona tu maeneo anasimama kwanza, maji yapite ndo halali. Mimi wakati nalala itanyesha, itanyesha, itaisha. Ah, kulikuwa na mvua. Jamani, tunamkosea Mungu sisi. Kuna vitu vingine Mungu atakukataa. Shetani atasema hapana. Haleluya, haleluya. Nikasema Mungu, naomba unisamehe, eneo lile ni zuri, tena hakuna eneo zuri kama lile. Ni zuri tena ni zuri sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu lazima, yani unaangalia, unajua ndio maana siku moja nilisema hivi, kumbe kusoma ni kuondoa ujinga na kutembea nako ni kuondoa nini?
Ujinga.
Unaweza kukuta mwenzio kama anahangaika sana, wewe unahangaika sana, unamkuta sasa mwenye shida zaidi yako. Hujawaenda hospitalini, wewe unafika sasa naumwa, unajidekeza mpaka kunyanyua nyanyua, naumwa, ukafika pale sasa, ah, mniache, mshikilie huyu. Kwa nini? Kwa sababu umeona mwingine una nafuu. Sasa ngoja nikwambie mpendwa, Mungu usije ukafadhaika wala ukakatishwa tamaa na kitu chochote.
Chochote.
Yaani usikanung'unika wala kukatishwa tamaa na maisha na mazingira ulionayo, kwamba inawezekana Mungu hajaniona, mbona nimeokoka. Sikiliza, nataka nikwambie, Mungu amekuona na umeokoka na baraka ziko pale pale. Wala hawezi kusahau, wala hawezi kuacha. Ila unapohangaika na kunung'unika na kuanza kumwacha Mungu, ndipo Mungu anapokuacha. Mungu anachotaka tumshikilie, anataka tushikamane, anataka tuwe pamoja, anataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, anataka usiwe mnafiki, anataka kumwabudu Mungu yani uwe rohoni, usiwe mwigizaji. Usije hapo naangalia mtu jicho lingine umefumba, jicho lingine unaona kwamba humpendi, kumbe Mungu anampenda. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya.